Tulie kwa somo. Tulie kwa somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na kifungu kile cha 18. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2, na tutaanza na mstari ule wa 18. Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai kwa jinsi alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Na hili ndilo neno la Bwana.